As provided for by the law, the functions of the national government and county government have been clearly separated.
Machifu waonywa dhidi ya kutumiwa kisiasa katika serikali za kaunti.
Inabidi kimbia chini. Panya akichukua basi, sasa utaenda ziweka wapi?
Jamii ya Makonde waliohamia nchini kutoka Msumbiji waelezea masaibu yao kutokana na wao kukosa stakabadhi rasmi za kuwa humu nchini.
Patient so you go get sense. And not to mago. No, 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 do mago, mago.
Mwanamuziki maarufu Bi Ellen Mtawali atupambia sehemu yetu ya Kenya halisi. Michezoni, afueni kwa FC Leopards baada ya kuwalisha Tusker kichapo chao cha pili msimu huu.
KTN Leo Wikendi na Mwanaisha Chidzuga.
Na barabara mtazamaji, na hapa kando yangu mgeni wangu ameshawasili Bi Helen Mtawali, tutakuwa naye kwa muda usiokuwa mrefu tuzungumze naye, kwa hivyo usibanduke. Lakini kwanza mtazamaji, katika taarifa yetu kuu hii leo, familia ya msichana mmoja mwenye umri wa miaka 15 aliyekamatwa na polisi pamoja na maafisa wa shirika la usambazaji umeme nchini Kenya, Kenya Power, katika mtaa wa Dandora kwa madai ya kuiba nguvu za umeme, wataka msichana huyo kuachiliwa kutoka gereza la wanawake la Lang'ata kwa misingi kwamba mtuhumiwa angali mtoto, pamoja na kukana kuwa hakuhusika na wizi huo wa umeme. Tutakuletea taarifa hiyo kwa muda usiokuwa mrefu, inaandaliwa na mwenzangu Lofty Matambo. Waziri wa usalama amewaonya machifu dhidi ya kujihusisha na siasa za serikali ya kaunti na badala yake kuwajibikia usalama. Wakati huo huo, wakimbizi 6 kutoka nchi za Ethiopia na Eritrea wamekamatwa mjini Thika wakisafiri katika ambulensi. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Waziri wa usalama Joseph Ole Lenku amewaonya machifu dhidi ya kuingilia masuala ya siasa na badala yake kujihusisha na kazi ya kuimarisha usalama pamoja na usajili wa wenyeji katika maeneo wanayosimamia.
If you take your job as a chief or assistant chief, you have committed yourself to work for the national government.
Waziri huyo alisema hayo katika mkutano na machifu kutoka kaunti tatu katika kaunti ya Bomet. Kwingineko, ambulensi hii ilidhania kubeba mgonjwa, lakini baada ya uchunguzi wa maafisa wa kitengo cha Flying Squad mjini Thika, watu hawa sita walipatikana. Sita hawa ambao waligunduliwa kuwa wakimbizi kutoka Ethiopia na Eritrea walikuwa wametoka Nakuru walipokamatwa. Hawakuwa na stakabadhi kamili za kuwa humu nchini na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Hatimaye katika kaunti ya Isiolo, kijana mwenye umri wa miaka 17 amekamatwa na polisi kwa kumiliki bunduki. Kijana huyo alipatikana na bunduki aina ya AK-47 pamoja na risasi 8 katika eneo ambalo maafisa watatu wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa walivamiwa na kundi la watu wasiojulikana.
Whenever they see our officers outside there searching for these aliens, please support them. It is for the good of this country that we flush out bad elements among us.
Kijana huyo hata hivyo amekana madai hayo. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na mtazamaji, je, waifahamu jamii ya Wamakonde? Ni jamii ya karibu watu 40,000 inaishi katika mkoa wa Pwani, hasa katika kaunti ya Kwale. Tangu kuwasili kwao katika miaka 50 hadi wa leo hawajawahi kutambuliwa kama Wakenya, hivyo basi kukosa vitambulisho vya Kenya na kutambuliwa kama raia wa nchi hii. Kupata kazi na kuendelea masomo mbalimbali, vile vile kupata huduma nyingine za kimsingi imekuwa shida. Lofty Matambo anasimulia masaibu yao.
Nakaa Kenya kama mgeni.
Duruma akiongea namsikia, Mgiriama akiongea namsikia.
Sisi tunalia habari ya nini ya kitambulisho.
Ndiyo masaibu ya jamii ya Wamakonde nchini Kenya. Tulifunga safari hadi kijiji cha Mkongeni, kaunti ya Kwale, mojawapo ya vijiji wanavyoishi Wamakonde. Taswira iliyopo ni uhai, watu wanaojivunia kuendeleza kizazi chao papa hapa nchini Kenya, wakijua fika historia yao na walikotoka.
Kenya mimi nilikuja kwa njia ya mwaka 55. Maana kiki wale ndugu zangu walikuja na wazungu
Wa Makonge. Tulikuja hapa kutaramuka saa 8 ya usiku Likoni, tukalala pale pale Likoni.
Asili ya Wamakonde ni Msumbiji, ukipenda Mozambique. Alama hizi usoni mwao zikiwa kitambulisho tosha tangu jadi, alama zilizowawezesha kuepuka kutekwa nyara na Waarabu.
Kila mmoja tumweke alama kusudi tukimwona ndugu yetu wako na wale watu weupe wale tukampa konyi.
Walipofika Kenya takriban miaka 70 iliyopita, walizagaa mkoani Pwani na kuanza kufanya vibarua duni katika shamba la makonge eneo la Vipingo.
63 ndio tulipiga kura, tulipawa tu makaratasi kura kura, eh? Sasa ndio tukaenda pale Mtopanga.
Wakatunyang'anya, kasema nyinyi wageni tupatie. Wakati wa kufariki nani? Kenyatta.
Na je, madai ya kula watu yana msingi kwa jamii hii?
Kama hapo ulipo leti nikupike mboga nyama ya mtu. Ah, jamani.
Fauka ya kupata makao, kuendeleza kilimo na kujivunia upwani, walichosalia nacho ni hati hizi walizopewa na mkoloni, huku ukosefu wa vitambulisho ukiwanyima huduma muhimu kama uwekaji akiba.
Na huna kitambulisho, utaendeka pesa benki? Haiwezekani. Utakao uboeke na pesa zako.
Sasa mimi mpaka nitafute Mkenya yuko na kitambulisho tena, baki nikiseme mbali, huyu hapo, huyu huyu ndio anakwenda kunichukulia M-Pesa yule.
Hiki kikiwa ni kizazi cha tano cha jamii hii, masomo yao hukomea darasa la 7, uchongaji vinyago ukisalia tegemeo la maisha yao.
Hata kama ni askari gongo, uende mahali wa askari tu hivi, mtu atakwambia lete kibali, huna.
Kulingana na sheria za Kenya za uraia na uhamiaji, iwapo mgeni ataka Kenya kwa zaidi ya miaka 7 mfululizo, aifahamu lugha ya Kiswahili ama ya jamii yoyote nchini, apendapo yuhuru kuwa Mkenya.
Nimekuwa si hata afadhali ya photocopy pia ina nafuu. Maana photocopy imetoka kwenye original. Sasa sisi hata sijui tujiite vipi.
Upendo wao kwa nchi ya Kenya ukiwa dhahiri.
Kule maisha ya kule na huko kwa tofauti. Sijui nitaenda njia wapi, maanake mimi mwezi ya coast. Na la papa kila siku anasi.
Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Naam, amenikumbusha mbali mambo ya kula papa kila siku wa nazi. Amenikumbusha digo kule, ni mojawapo ya vyakula vyetu vya kitamaduni. Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amesema kuwa yuko tayari kukutana na kiongozi wa waasi katika taifa hilo Riek Machar kuhakikisha kuwa usalama umerejea katika taifa hilo changa barani Africa. Kiir alikubali kukutana na Machar wakati wowote katika makao makuu ya Umoja wa Africa mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Kiir alisema hayo hapo jana katika mkutano na Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa amani imerejea katika nchi hiyo. Kiir alisema kuwa mazungumzo hayo yatakuwa ya kuunda serikali ya mpito. Naam, samahani kidogo kwa utata huo. Nikirejelea taarifa yetu kuu, familia ya msichana mmoja mwenye umri wa miaka 15 alikamatwa na polisi pamoja na maafisa wa shirika la usambazaji umeme nchini Kenya Power katika mtaa wa Dandora kwa madai ya kuiba nguvu za umeme. Wataka msichana huyo kuachiliwa kutoka gereza la wanawake la Lang'ata kwa misingi kwamba mtuhumiwa angali mtoto pamoja na kukana kuwa hakuhusika na wizi huo. Lofty Matambo na taarifa hiyo.
Inaripotiwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mtaani Dandora, msichana huyo kwa jina Linet Ochoki alikamatwa na maafisa wa shirika la usambazaji nguvu za umeme nchini bila kujali umri wake wa miaka 15 pekee. Onyango ambaye ni nduguye Linet anadai kuishi mtaani hapa kwa siku 5 pekee kabla ya kisa hichi cha ukiukaji wa haki za binadamu kutokea.
Atalishikwa wakati anafua manguo hapo kwa hiyo nini, kwa hiyo plot yenyewe. Nikajaribu kufuatilia, nikapata ako Muthaiga police station. Kufika hapo hivyo ningeweza kuongea nao, lakini wakakataa. Nikasema sasa mtoto mdogo hakuna haja kumshika,
Baada ya kufikishwa kotini Makadara kwa kosa la wizi wa nguvu za umeme, Onyango anadai kuitishwa bondi ya shilingi 50,000 pesa taslimu ila hangezipata.
singeweza sababu hata sina otherwise, sina mapato yote, wazazi wangu pia hawana hata chochote za kutoa. Hasa vile nilienda kotini nikamuona, mauchungu bado yananishika sababu Mtoto mdogo sana, mtoto wa shule.
Kwa sasa Linet bado yuko rumande katika gereza la Lang'ata la wanawake hadi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu ambapo kesi hiyo itasikilizwa.
Hata sijawahi uliza mwenye plot kwa sababu sina haja na stima, sababu hata sina chombo cha kutumia stima.
Ni kitendo ambacho kinaacha maswali chungu nzima kuhusu kulindwa kwa haki za watoto.
Ni miaka mitatu sasa tangu kitongoji cha Sinai hapa jijini Nairobi kukumbwa na mkasa wa moto ulioacha watu zaidi ya 100 wakiwa wamefariki huku wengine wengi wakinusurika na majeraha. Maisha yao yamebadilika na sasa kusalia katika umaskini baada ya kupoteza mali waliokuwa nayo ama iliyokuwa tegemeo lao la kimapato. Nicholas Wambua alitembelea familia moja na kutuandalia taarifa hiyo.
Ni miaka mitatu tangu mkasa wa Sinai kuzuka, mkasa ambao uliwacha wengi wakiwa wamefariki na wengine kusalia na makovu kutokana na moto uliozuka eneo hili mwaka 2011 na kusababisha maafa si haba. Mbali na hayo, eneo hili lilikuwa kama kitega uchumi kwa wamiliki wa ardhi waliokuwa wamejenga nyumba za kukodisha, na sasa limesalia kuwa uwanja tu wa watoto kucheza, bila kujali hatari iliyopo kutokana na mtaro huu ulioachwa wazi na serikali kupiga marufuku kwa ujenzi wowote kufanywa hapa. Tulikutana na familia hii ya Mwai ambao ndio wamiliki halisi wa ardhi hii. Walikuwa wamejenga katika sehemu hii nyumba za kukodisha ambazo ndizo walizokuwa wakitegemea kimapato.
Maisha imekuwa mangumu kwa sababu ile mapato yenye tulikuwa tunapata saa hii hatupati.
Joseph Mwai ambaye amekuwa mkulima katika kitongoji hiki hakupoteza mali tu, bali pia jamaa zake watano. Picha hizi zilikuwa kumbukumbu za kipekee waliosalia nazo na nguruwe wake ambao walichomeka na kusalia hawa saba tu. Na sasa Mwai amejitwika majukumu ya mkewe baada ya kuathirika na mkasa huo.
Saa mi kama mi siwezi enda kibarua mahali, siwezi fua nguo, saa ingine naita mabeshte wananisaidia.
Imewabidi wategemee marafiki kwa baadhi ya kazi na kutumia kidogo walichonacho angalau kujikimu.
Kuna bidi saa zingine naomba marafiki na pia maanko zangu na walilia wananisaidia.
Serikali aidha imeweza tu kuwafidia shilingi 10,000 tangu mkasa huo kufanyika, pesa ambazo naamini ni chache mno, na matumaini yao yapo katika fidia ziada ya shilingi milioni 25 katika maamuzi ya kesi iliyowasilishwa na seneta Nairobi Mike Mbuvi Sonko.
Sisi tumegojea mpaka wa leo hatujaisha. Sasa miaka 3 inaenda kuisha.
Sio kupenda kwetu tukaange pahali kama hapa. Kama tungekuwa na uwezo, hata mababa zetu kama wangekuwa na uwezo, hatungekuwa tumekaa hapa.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi nataka nikupe kionjo tu cha makala yetu ya Kenya Halisi. Studioni Bi Helen Mtawali, karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Kabla sijasema mengi, kamera ile ya kwanza ndio yako. Kidogo tupe kionjo tu ndo Wakenya wajue hasa umefika uwanjani.
Kionjo signature tune. Nitaimba kwa lugha ya mama au ni baba?
Sawa.
Baba.
Wote.
Ang'o machando pachi, ang'o midwaro wachona, ng'at manigi teko machalo kodi ok nyal bedo ng'amitieko gi dhako. Ang'eyo ni idwaro mondo amedi teko. Mae ng'at machalna chalna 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 de.
Naam, shikilia hapo hapo Bi Mtawali. Mtazamaji, ni kionjo tu, navuta pumzi kiasi alafu tunarudi sasa kwa mdahalo wetu katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Endelea kuwa nasi.
Mwasha taa mwezini hasidi wa mafuta yake. Methali hii ina maana kuwa mwezi hauhitaji mwanga mwingine ili kuumulika zaidi. Msemo huu unatuonya dhidi ya kujitia hasara kwa mambo ambayo hayahitaji msaada zaidi, kwani kwa kufanya hivyo itakuwa sawa na kujifanyia uhasidi wa nafsi yako.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Tumezoea kumuona katika runinga akiwa mwanamuziki akiimba nyimbo mbalimbali katika sherehe za harusi akiwa kama MC na katika vipindi maalum humu nchini kutoka runinga zingine akiwa kama judge ambaye anajaribu ama alikuwa akiwafunza vijana mbalimbali waweze kuimba na kuendeleza ndoto zao na talanta zao za kimuziki. Na mzungumzaji mwingine ni Bi Helen Mtawali. Moja kwa moja Bi Helen, tuanze tu kipaji chako cha kuimba ama kazi yako ya kuwa msanii ulianza lini?
Kabla nifike hapo, jina kwanza.
Naam.
Helen Olivia Kotho Molo Nyanyakach makine na kawuotho taduong'ora therefore Mtawali.
Refu kama mwenyewe. Ome nilinyang'anywa urefu sasa ndio sababu.
Na mbakisha na mawili tu sasa.
Ndio. Lakini nilianza kuimba kitambo mno.
Kitambo.
Nikiwa mdogo babangu aliona kama niko na kipawa.
Naam.
Anasema wakati nilikuwa kwa tumbo nilikuwa na dance na beat. Sasa nilipozaliwa walistukia tu kama najua kuimba.
Ukaendelea tu.
Mzaha lakini. Sasa lakini kuimba nursery school nilikuwa tayari nimeanza kupatiwa responsibility za kuimba katika kidato ni standard, eh?
Naam. Naam. Yes.
Kidato cha tano nikawa naweza kuimba na kwaya.
Naam. Kwa hivyo ulianza umri mdogo sana.
Nilianza nikiwa mdogo sana.
Na siri ni gani ambayo imeweza kukufanya wewe ukaendeleza kipaji chako? Unajua wengi huanza kuimba mapema alafu kikapotea.
Siri ni babangu, siri ni mamangu kuomba, alafu siri nyingine ni mimi kujitebu, jitokeze.
Naam.
Na kujitokeza ilinichukua muda kwa sababu ukiangalia rangi ya macho yangu nane sio kama yako, ilinipatia low self esteem muda mrefu sana.
Naam. Naam.
Sasa kaja mzungu mmoja akaniambia, "Do you know we sell this in America on the shops?"
Aha.
I'm like, "Hey, so they are bought." Ndio nikaanza sasa kuangalia watu na macho.
Unajua nilikuwa nataka kukuuliza nakwambia jamani, hiyo siku zote silikuwa tukitizama nasema ile macho ni kama contact zile amevaa. Kwa hivyo zako si contact za kuzaliwa.
Za kuzaliwa mwenyewe we.
Lakini au macho mazuri au sijui kwa nini ulikuwa huna confidence nayo.
Asante.
Hebu sasa ringa.
Asante. Ngoja niringe sana.
Ndio ayaone vizuri. Naam, So ukaanza kuuza muziki wako baada ya kupata morali kwamba unaweza.
Sawa, ndio. Aliyenifanya nikaanza kuwa encourage sasa kiprofessionally ni Kasanga. Jafeth Kasanga na mke wake walikuwa wanafanya kazi Daystar.
Naam.
Sasa kule Daystar nilienda baada ya kumaliza high school, nikaenda huko ndio nikakutana na Kasanga, akaniintroduce kwa music industry kabisa.
Nakuwa ukiimba nyimbo za gospel, saa zingine nyimbo za kawaida.
Ndio. Ndio.
Je, kwa nini ukaamua kufanya kila kitu badala ya kuchagua tu mpangilio mmoja, kwa mfano kama tu gospel artist peke yake?
Kwa kusema kweli mimi ni gospel artist peke yake. Style yangu ni kwamba nikija kwa event yako, sasa nina customize wimbo, lakini nikiamua kuimba traditional etc, nili kwamba saa zingine katika ule mwalimu wa university ndio nani, mkufunzi ye, kwa katika hiyo ilinifungua kunionyesha kwamba unaweza kuappreciate nyimbo kutoka kote nchi, kote duniani.
Aha.
Sasa hiyo ndio ikani expose kunifanya nikaanza kuappreciate nyimbo kutoka kote, ikanifungulia talanta ingine ile nitasema siku ingine. Alafu ndio nikaanza kuappreciate baadaye nikastukia kama
Umechukua nafasi yako nyingi kukuza vipaji hapa nchini vya wanamuziki mbalimbali.
ndio.
How do you feel? Kuna wengine walianza hawajui hata kama waweza kuimba, sauti wanafikiri hawana, lakini leo wako na nyimbo zao wameshinda katika mashindano kadha wa kadha. Je, unasikiaje ukiona watu wanaendelea katika safu ya muziki?
Najisikia mzito mzito mwenyewe, lakini nashukuru Mungu kwa sababu huwa nasema kama mtu amekuja kwangu ajifunze.
Aha. Naam. Mzee, naam.
Wengi hukuja wale wanajua kuimba, wengine hawajui kabisa, lakini kazi yangu kama mwalimu ni kumfundisha na kumencourage ili apate kukuwa courageous vile mimi nilikuwa nakwambia, mimi sikuwa na courage, lakini baadaye tu nilinacha, na mimi nataka kumshare hiyo na watu wengine.
Ni kweli kwamba mtu yote anaweza kuimba kama mimi?
Ukiongea, bora uweze kuongea waweza kuimba. Kazi ni kwake mwalimu sasa. Ndio.
Ajue sauti yako inaweza kuimba nyimbo gani.
Ajue ni gani utafit wapi.
Naam.
Ndio.
Mbali na muziki, kuna familia, kuna mtoto, umeolewa.
Ndio.
How do you, vipi una balance? Unajua si rahisi.
Kubalance nilijifunza Daystar University.
Naam.
Sasa kule Daystar University wana kitu inaitwa liberal arts. Wanakuambia fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ile umekuja kusoma siku moja itakupatia kazi, ni hii ingine ndogo. Sasa hapo ndio nilijua kubalance. Nikasema wacha basi Mungu anipatie ile kipawa ya kujua ku appreciate zote, sijui itanipeleka wapi. So I balance.
Unajua
I learned how to balance a lot of stuff.
ile una personality kubwa. You walk in, ukiingia pahali room inafunguka.
Oh, personality nimejaliwa.
Unatabasamu. Unajua kutizama mara nyingi. Mumeo anaichukulia vipi? Hakuona siku hizo mkikutana siku hizo, hakuona kwamba ai pressure ni nyingi.
Kichwa yangu ni rahisi kidogo, sio ngumu.
Naam.
Lakini nafikiri kuna vile Mungu huwa anabariki mtu. Ile kama unataka ukae na rafiki, wale marafiki zako utasikizana nao.
Naam.
So yeye alini appreciate vile niko, na nafikiri niliolewa na malaika kwa sababu yeye atanipa nafasi, nenda ukaimbe, nirudi saa 8 nitapata amepika, ametunza mtoto. Na mtoto mmoja by the way. Alafu hao wengine ni wengi tu sasa katika Afrizo band au sasa wakulea ndio wengi nakwambia, na wote ni wangu.
Wale ambao umelea sasa. Naam. Aha. Naam.
Sasa yeye aliniallow kuwa na hiyo balance, nashukuru Mungu.
Naam. Kumalizia tupe tu kavasi kamoja tu.
Kavasi kingine
Tumalize.
ya marriage bill, eh?
Sawa.
Wewe ambaye umekaa nyumbani ukitamani msichana wa watu, huyo msichana ukipeleka mahari unaenda unamuoa vizuri. Kwa nini sasa unaangalia kando na kando? Ukisema I love you ulijua kwamba ni yeye yeye peke yake. Sasa umeongeza wa pili na watatu, unafikiri equation itabadilika? Yule msichana ni huyo huyo tu, ukimwichukua mwingine bado ni yule tu.
Natumai mtoto wako atakuwa na sauti kama wewe, naweza kuimba kama wewe, angalau watoto wangu pia najua wafurahie siku moja kwa generation hiyo yao moja, kama vile nilivyofurahia mimi kuwa na wewe, na vile vile heshima kuu kukutana na kuzungumza na wewe moja kwa moja. Bi Helen, asante.
Asante.
Na mtazamaji, ndio masuala yetu hayo ya Kenya Halisi.
Asante sana.
Nakuja naye hapa msanii superstar. Umemwonaje? Sauti, sura, nasema macho yake si ya kubandika. Originali. Usiende mbali, narudi na taarifa za sports. Thank you. Timu za Papa na Ndovu zilijipatia ushindi katika wiki ya pili ya mashindano ya Bamburi Super Series. Mechi za leo zilichezwa kwenye uwanja wa shule ya upili ya Kakamega. Ndovu ilipata ushindi wa alama 8-6 dhidi ya timu ya Kifaru na inajumuisha wachezaji kutoka kwa vyuo vikuu nchini. Ndovu hawakuonyesha heshima kwa wageni Victoria ambao waliwacharaza kwa alama 40-6. Ilikuwa ushindi wa pili kwa timu ya Papa ambao ilishinda wiki jana katika uwanja wa Kadondo jijini Kampala. Ndovu ndiye bingwa mtetezi na ushindi wa leo umeiweka kwenye kilele cha jedwali kwenye kundi A. Mashindano haya yatapumzishwa kwa wiki mbili ili kuwezesha mechi za ligi ya raga kukamilika. Naam, katika ligi kuu Uingereza, Manchester United ilikuwa mojawapo ya timu zilizopoteza mechi yao kwa kulazwa alama 1-0 na timu ya Sunderland, huku West Ham United ikijizolea alama 3 muhimu dhidi ya Tottenham. Na mtazamaji, nakamilisha taarifa za KTN leo weekend na swali lake Sylvia Achando kupitia mtandao wa Twitter anasema kuna wanaume ambao hawawezi kumlinda mke mmoja, itakuwaje akiwa wa pili na watatu? Naam, nakamilisha hapo basi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia usiku mwema. Kwa heri.